Naomba uniangalie mimi binti yako. Ni wakati mwingine najikabidhi mikononi mwako. Licha ya elimu yote niliyosoma, kupata kazi kwangu imekuwa shida. Leo natoa huu mguu, naomba ukae wenye heri na wenye baraka. Na hapa mbele zako, endapo nitapata kazi hii, nitaifanya bila kuchoka. Maombi haya yapate kibali katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Wewe acha tu shoga yangu. Yaani kama tulienda shule kutimiza ratiba. Yaani huwezi amini, sina hata mia. Chakula chenyewe cha mchana ni biskuti tu na maji. Ndio rafiki yangu. Nyumbani nako mama kila siku simu, simu, yaani mpaka nashindwa kuelewa haya maisha. Ndiyo nimeenda. Mi tu namwachia yote Mungu. Nikipigiwa simu sawa, nisipopigiwa sawa. Tuseme amina. Basi poa rafiki yangu, baadaye. Poa. Hello?
Halo, habari? Nazungumza na Anna Adam?
Ndiyo, ndo mimi.
Okay, unazungumza na Mr. Tofik Mbwana.
Ndiyo.
Nimekupigia simu ili kukujuza kuwa umefanikiwa kupita katika usaili uliofanya leo. Hivyo basi, unaombwa kufika ofisini kesho mapema sana asubuhi.
Asante sana, nashukuru.
Okay, siku njema.
Na kwako pia. Yes.
Habari ya kazi?
Salama Mr. Tofik.
Miss Anna,
Abe,
hili ndio eneo lako la kazi kuanzia leo.
asante sana, nashukuru bosi.
Just call me Mr. Tofik.
Nashukuru Mr. Tofik.
Ukitatizika, jirani yako. Kwa maelezo zaidi, mimi nipo ofisini.
Ndiyo bosi.
Okay? Be comfortable. Kazi njema.
Sawa Mr. Tofik. Hello. Naitwa Dennis. Na mimi ndo nitakaye kuwa jirani yako kuanzia hivi sasa. So, karibu sana.
Asante sana Dennis. Simu yangu. Mama naye. Halo mama. Sijambo, shikamoo. Mama nao umeanza. Nzuri. Mama, asante sana, nashukuru kwa maombi yenu. Hatimaye Mungu kajibu maombi yenu. Mimi mwanao nimepata kazi. Mama naye, sasa imefika muda wa kunenepeana. Mama, mimi nishakuwa mtu mzima, najitambua. Kwani unaongea hivyo? Mama, mimi nakuahidi nitafanya kazi kwa bidii, nitamheshimu bosi, nitaheshimu wafanyakazi wenzangu. Hicho ndicho ninachokuahidi. Mama, jamani, mbona unashindwa kuelewa? Mimi nishakuwa mtu mzima mamangu, najitambua.
Haya mama, wasalimie nyumbani. Asante mamangu, bye. Mama, mambo yake hata si rahisi.
Anna, najua muda wako wa kazi unakaribia kuisha, lakini kuna hii kazi yangu inatakiwa kesho asubuhi sana. Very urgent. Sawa?
Sawa bosi.
Kazi njema.
Kwako pia.
Anna, samani. Samani, nilikuwa naomba unisaidie kunipitishia faili langu ili kwa bosi.
Nadhani umekamilika viungo vyote vya mwili. Sioni kama kuna shida ya kupeleka mwenyewe hilo faili.
Najua ila nilifikiri kuwa utakuwa na
We kaka, samani, mbona king'ang'anizi hivyo? Kwani ofisini upajui? Peleka mwenyewe.
sijui atakuwa amekutwa na nini. Inaonekana yuko sawa maskini. Hii kazi inahitajika leo jioni. Kuhakikisha kabla ya kuondoka wewe umemaliza.
Hivi huyu anajiona nani hapa ofisini? Ila subiri, siku yake ni moja tu, nitamtolea uvivu.
Yaani shoga yangu, yaani huwezi amini, yaani yule mkaka anajiona kama vile bosi pale ofisini. Nakwambiaje, hili swala siwezi kulivumilia. Kila kazi mimi, kila kazi mimi, utazani nalipwa mshahara mkubwa kuliko wafanyakazi wote. Nakwambiaje, subiri, wala simuogopi, nitamuonyesha. Nimechoka kuwa mnyonge, yaani labda niwe nimelala usingizini. Basi poa rafiki yangu, baadaye.
Mambo Anna, mzigo wako huu na unahitajika kesho mapema sana.
Kaka, samahani sana kwa leo, nimechoka, sitoweza kuifanya
Unasema?
kama ulivyonisikia.
Anna, unajua sikuelewi kabisa.
Utanielewa tu, hata usijali.
Lakini haya ni maagizo ya ofisi.
We kaka, kwani wewe unashindwa kuyatimiza mwenyewe? Sio lazima mimi. Kama huwezi acha.
Ni uzembe gani ambao mnafanya katika ofisi yangu?
Bosi, maagizo yote nilimwachia Anna kama ulivyonieleza.
Hapana bosi, kiukweli hajaniachia maagizo yoyote. Dennis, hebu kumbuka vizuri basi.
Anna, hebu muogope Mungu wako. Mchana kweupe unanikana.
Sijaja kuanzisha mashindano ya nahau na lahaja hapa. Ile kazi ilikuwa very urgent. Mnafahamu mmeitia hasara kampuni kwa kiwango gani? Ha? Kutokana na hili, Dennis, sihitaji kukuona tena katika kampuni yangu.
Bosi, Samahani, naomba unisamehe na kuhakikishia sitojirudia tena. Please, nakuomba bosi.
It's not about Mr. Tofik. Bosi wetu ni kampuni. Sina msaada zaidi.
Kwa hiyo umefurahi baada ya kutimiza mpango wako, sio?
Mpango upi huo? Huo ni uzembe wako mwenyewe, usinishirikishe mimi. Hello bosi. Sawa bosi, nitalifanyia kazi. Bosi za asubuhi.
Exactly. Anna,
Ebe.
ni mara ngapi niwaambie kwamba sihitaji vijana wazembe na wababaishaji katika kazi yangu?
Bosi, samahani, sidhani kama mimi kuna chochote nilichokosea.
Hujui. Okay. Kazi uliokabidhiwa jana iko wapi?
Bosi, sikumbuki kama ulinikabidhi kitu kama hichi.
Anna, tangu umefika hapa nimekufuatilia sana.
Nimekuchunguza na nikabaini kwamba wewe ni binti mchapakazi sana.
Asante bosi.
Ila tatizo lako moja tu, uongo.
Bosi, ni kweli, lakini jana hujanikabidhi majukumu yoyote. Labda jaribu kukumbuka.
Nyamaza. Mimi ndio bosi wako. Ninafahamu kila kitu kinachotokea katika hii kazi. Hakuna mtoto mdogo hapa. Nimechoka na nimechoka. Sihitaji tena vijana wazembe. Ninakuruhusu. Nenda nyumbani kapumzike, ila usirudi tena.
Bosi, ngoja nikwambie ukweli.
Kweli upi?
Kiukweli toka nimekuja hapa nimekuwa mtu wa kufanya kazi kwa bidii sana. Ila nilianza kuchoka baada ya kuongezewa majukumu ambayo yako nje na ratiba zangu. Ndio chanzo cha kuanza kuwachukia wafanyakazi wenzangu na kuwajibu vibaya.
Okay.
Ila kiukweli bosi, mimi bado naipenda kazi yangu. Natamani kuendelea kuwa hapa.
Ulichoka. Nenda nyumbani kapumzike na usirudi tena hapa.
Lila na Fira,
Havitangamani.
Dennis.
siku zote uongo na ukweli havijawahi kukaa pamoja. Ah, bosi, ile kazi nimeshaimaliza.
Yeah.
Nachosubiri ni wao tu wanitumie mail yao.
Well done. Well done, Dennis. Nenda kaendelee na majukumu yako. Anna, kichwa cha kuku hakihitaji kilemba. Nenda nyumbani kapumzike.
Bosi,
Yes.
naomba unisamehe. Sitorudia tena baba. Mimi unanifukuza niende mtaani, sitakuwa chokoraa mimi jamani. Naomba unisamehe, bado naipenda kazi yangu.